Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyoweza kujionea hapa, tuko katika uwanja wa Simba, uwanja wa Bunju ambao Simba Sport Club wa bingwa wa nchi hii ambao wanategemewa kukabidhiwa kombe hapo siku ya kesho, amini kesho ya kesho, siku ya kesho kutwa hapo jijini Morogoro. Na sasa kama unavyoweza kujionea, huu ni uwanja ambao tuliahidiwa na mwenyekiti wa klabu ama mfadhili wa klabu ya Simba nani Mo, kwamba ifikapo mwezi wa 5 tayari maandalizi yatakuwa yanaanza kwa ajili ya msimu unaokuja wa 2019 2020 waweze kuweza kufanyia mazoezi hapa, na ikiwezekana labda hata na mechi inaweza ikachezeka. Lakini kama unavyoweza kujionea, maandalizi haya ndiyo yanavyoanza kama unavyoweza kusema. Siwezi kusema kwamba maandalizi ndo kama haya. Na ukumbuke miezi kadhaa iliyopita BMTV tulikuja hapa tukapiga picha. Baada ya kupiga picha wakasema kwamba hamna uongo, uwanja umeshakaribia kuisha, huyu aliyetoa taarifa ni muongo. Na sasa tukasema tuje hapa, tukaja hapa mara ya pili tukapiga live, tukaonyesha kwamba uwanja wa Simba ndivyo ulivyo na hali halisi hivi unavyoiona. Na sasa hii ni mara ya tatu kama BMTV Tanzania tumekuja ili tuje tuangalie maandalizi ya uwanja wetu unaendeleaje na wamefikia wapi katika kufanya maandalizi ya uwanja. Na kama unavyojionea hali halisi ndivyo ilivyo, mpenzi mtazamaji, hali halisi ndivyo ilivyo. Na kama unavyoona hata Wamasai wanachunga ng'ombe humu, ng'ombe wako wanapata msosi, wanapata chakula chake kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Lakini na sisi ndivyo unavyoweza kutuona uwanja ndivyo hali halisi ya uwanja ni huu uwanja jinsi hali halisi ilivyo, kama unavyoweza kujionea ndani ya mfereji. Mtazamaji, kama unavyoweza kujionea, mpiga picha anaweza akatuonyesha vizuri namna mfereji ambavyo umesha designiwa kwa ajili ya kuona. Na kipindi cha nyuma tulivyokuja hapa, huu mfereji ulikuwa umewekwa vitofali kwa ajili ya maji yakiwa yanapita yasionekane. Vitofali, mtazamaji, mpiga picha waonyeshe na vitu ambavyo walikuwa wameweka hivi hapa, walikuwa wameweka maeneo haya ili maji yakiwa yanapita chini kwa chini. Lakini tunaona maendeleo ambayo yameendelea mpaka sasa hivi ni hivi vinani kutolewa, visementi kutolewa kuwekwa pembeni, na kama unavyoona mfereji ndivyo huu jinsi ulivyo. Tunasubiria kusikiliza mtakabali ni vipi kwamba uwanja mpaka lini utakuwa umefika sehemu ya kutumika. Na kama unavyoweza kujionea hali halisi ndivyo ilivyo. Lakini kwenye upande wa jengo ambalo wanakuwa labda wanatunza vifaa, ndivyo unavyoweza kujionea nani jengo la kutunza vifaa hivi hapo, na hilo ndo carpet. Sijajua sasa ili carpet ndo carpet ambalo wanalitumia, watakalolitumia kulitandika chini au ni vipi, lakini hili ndiyo carpet kama unavyoweza kuliona. Hili ndo carpet ambalo tunaliona limewekwa hapa. Hakuna hata mtu yoyote, hamna mlinzi, hakuna mtu yoyote ambaye anasimamia hivi vitu. Kwa kifupi ni kwamba ujenzi wa uwanja wa Simba bado haujaanza. Kwa kifupi, uwanja wa Simba ulioko Bunju bado haujaanza. Maandalizi yaliyopo ni haya kama unavyoweza kujionea. Maandalizi yaliyopo ni haya. Uwanja umeshaanza kuota nyasi, uwanja umeshaanza kuota magugu, yani tuseme watakapokuja kuanza rasmi kwamba uwanja unajengwa, ndipo maandalizi rasmi yatakavyoweza kuendelea. Kama unavyoweza kujionea, ni kuachie mpiga picha aendelee kupiga picha pasipo mimi kuongea kitu chochote, then tutarudi kuongea mawili matatu nikiwa na Anodi. Anodi naye atakuja kuelezea hali halisi unavyoiona ya uwanja, lakini kiukweli hali halisi ya uwanja ndivyo ilivyo. Hakuna tulichokiongeza, hakuna tulichokipunguza. Hao ambao wanaongelea oso sijui mnatueleza habari za uongo, habari uwanja, hali halisi ndivyo ilivyo. Na huyu ni bingwa anayesimamia uwanja au mwenye uwanja huu ni bingwa wa nchi Simba Sport Club, ambao kwenye makundi ameni kwenye klabu bingwa Afrika Ameshika nafasi ya 8 katika timu bora za Afrika. Ameweza kutolewa katika hatua ya robo finali, lakini hawa ndio wameweza kubeba kombe kwa mara nyingine tena 2018, 2019 kwa ajili ya kuwakilisha kimataifa kwenye mechi zinazokuja. Sasa na siku ya Jumanne, nikimaanisha kwamba leo ni Jumapili, siku ya Jumanne watakuwa wakijiandaa kwenda kukabidhiwa kombe tena hapo Morogoro kwa 2018, 2019. Basi nikuachie mpiga picha akiwa anaendelea kupiga picha, uendelee kuangalia mandhari ya uwanja wa Simba jinsi ulivyo na maendeleo yaliyofikia mpaka sasa. Wa BMTV Tanzania, niko na Nodi tukiweza kuongea mawili matatu kuhusiana na uwanja huu wa Simba. Tunaongea kujua haya mambo haya, anaonaje maandalizi ya uwanja wa Simba? Eti Anodi.
Kwa kweli maandalizi yanasuasua. Simba ni klabu kubwa. Simba kama klabu kubwa hapa Afrika haiwezi kuwa na uwanja kama huu hivi, yaani maendeleo yake yakawa nasuasua namna hii. Tulitegemea sisi kama mashabiki, sisi kama wadau wa mpira tukute uwanja umekimbizwa. Yani sasa hivi yani angalau hata magoli yamesimama, magoli yamesimama, pichi inaeleweka, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea ni wameishia kutoa mitaro tu.
Ni mitaro tu mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa tuko katikati ya uwanja. Tunaangalia hali halisi ilivyo. Mwanzoni nilivyokwisha sema kwamba tulikuja hapa miezi kadhaa iliyopita tukiwa tunaangalia hali halisi ya uwanja ulivyo. Tuliukuta huko kwenye hali nzuri, walikuwa wameshaanza kuweka tofali, wameshaanza kutengeneza mabomba, lakini sasa hivi ukija kuangalia mabomba hujui yamewekwa wapi, yameanzia wapi, hali halisi ya uwanja ikoje. Sasa hivi yani imekuwa kama vurugu vurugu, na ukumbuke mpenzi mtazamaji, tuliahidiwa na Mo kwamba ifikapo mwezi wa 5 maandalizi yatakuwa yanaanza kwa ajili ya kuweka sawa uwanja, na ikiwezekana mwezi wa 5 tuwe tunaweza Simba wanaweza kufanya mazoezi yao mahali hapa, lakini sivyo ilivyo. Labda yawezekana walikuwa bize kwa ajili ya kutaka kubeba kwanza ubingwa, ndo wamenogewa na ubingwa ili baada ya kumaliza ubingwa ndiyo maandalizi yaweze kufanyaje, yaweze kuanza.
Wamenogewa.
Sijui wewe unaongeleaje juu ya hilo? Na kama unavyoona Wamasai sasa hivi ndo wanachunga ng'ombe katika uwanja huu. Sasa imekuwa kama chungio la ng'ombe sasa.
Lakini hapana, ukisema issue ya maandalizi mpaka mwezi wa 5, maandalizi kama unavyoona ilishaanza ni muda mrefu. Huu mwezi wa 5 labda kama ungekuwa unaendelea kama tulivyoona, maana kipindi kitu kama sikosei ilikuwa mwezi wa pili wa tatu hivi ndio haya mambo yalikuwa yanafanyika. Kwa hii miezi michache hapa katikati nadhani sasa hivi ungekuwa hapo mbali. Lakini sijajua ni nini kinakwamisha. Labda wewe mpenzi mtazamaji utuambie, tuelezee wewe unahisi ni nini?
Ya kwamba vipi mpaka sasa uwanja umechelewa, ni kwa sababu ya nini yani?
Yaani hatuoni hata goli la mti hakuna. Sasa tunashindwa kuelewa hii timu kubwa kwa sasa hivi.
Sio goli tu, yani maandalizi ya aina yoyote hakuna kilichofanyika. Lakini tunaamini kwamba kwa sababu Mo ni kiongozi wa Simba na Mo ndo aliyetoa ahadi, na bado labda kuna vitu ambavyo vinakwamisha kimikataba. Yawezekana labda nyasi, jinsi walivyosema kwamba nyasi zimeshachukuliwa, labda kuna vitu ambavyo hawajasaini kuvimalizia, labda kuna vitu ambavyo vinazuia. Mimi nachosema labda watazamaji ama wapenzi wote wa Simba waendelee kuwa wapole, waendelee kufuatilia BMTV Tanzania, waendelee kufuatilia klabu yao ya Simba. Itaweza kutoa msimamo wa kujua kwamba uwanja wa Simba ni lini utakuwa tayari na ni muda gani Simba itaanza kuwa na uwanja wake binafsi. Kwa sababu ukiangalia ikiwa imeweza kufanya kuwa na uwanja wake binafsi, itakuwa ndo timu kubwa ya kwanza Tanzania kumiliki uwanja wake binafsi. Ukiangalia hata Yanga wenyewe mpaka sasa hivi bado nao hawaelewi mwanzo wala mwisho ni lini. Afadhali uwanja, yani tunaweza tukasema afadhali uwanja wa Simba ramani inaonekana kwamba unaweza ukatoka hapa mpaka hapa, wakaleta fuso hapa, mafuso ya michanga yakaweza kuweka sawa.
Watu tunasema hawana.
Lakini je, na Yanga vipi?
Yaani hizi timu kiukweli, sio swala la hela.
Hawana hela, Yanga hawana hela.
Hela si juzi na jana.
Au na mipango nayo haipo.
Mipango hamna, kwa sababu hela ni mipango.
Kwa hiyo issue kubwa ni mipango.
Hela ni mipango.
Yeah.
Ukisha kuweka mipango hela zinapatikana. Kama Mo ameshasema bwana, mimi mpango wangu ifikapo mwezi wa 5 nitakuwa nimefanya nini? Nimetengeneza uwanja wa Simba ambao watakuwa wakifanya mazoezi. Lakini mipango si lazima ikamilike kwa muda huo ambao mtu amepanga. Yawezekana mipango na mwezi hujaisha.
Na Waswahili wanasema mipango sio matumizi.
Mipango ni matumizi. Huwezi ukawa na mipango ukawa na matumizi bila kuweka mipango. Kwa hiyo Simba nadhani kwa sababu ya Mo wamempata mwekezaji mzuri katika klabu yetu ya Simba na klabu ya Watanzania, tunaamini kwamba ataweza kufanya vizuri.
Ya. Tunamwamini.
Na hilo jengo ambalo unavyoliona sasa hivi ni jengo ambalo linahifadhiwa vifaa. Hivi hili jengo
Na vile ndio vyoo vya mlinzi.
yeah.
Ndio maana
Hivi nauliza hili jengo kama wameweka vitu haviwezi vikaibiwa kweli?
Hapo kuibua ni rahisi. Kwa ulinzi ule pema lipo kufuli, afu ukicheki ile banda ni la mbao na mabati tu. Labda lakini hamna kifaa chochote cha thamani ndio maana wamefanya vile.
Kwa sababu toka tumekuja hapa hakuna hata mlinzi yoyote ambaye anasimamia uwanja, hata wakutuuliza kusema bwana vipi hapa karibuni sana, hakuna.
Tungepata tu.
Hapa ni vipi kweli? Kuna utaratibu wa uwanja kujengwa kweli?
Hapana, kwa jinsi palivyo huyu, hata huyu anayekaa hapa nyasi zimemsogelea vile mlangoni, kutakuwa na mtu huyo mlinzi.
Anayekaa hapa nani? Wewe umemuona hapa? Hamna mlinzi. Yaani hilo banda inavyoonekana litakuwa halina mtu, kwa sababu kama lingekuwa na mtu hilo banda, hata hapo jamani, anashindwa hata kulima pale majani kuyaondoa ili apate sehemu ya kutokea. Sasa okay, tuseme kutokea hicho choo hicho, anaendaje toilet?
Na mazingira sijaona hata maji. Ina maana
Achana na swala la maji. Asa achana na swala la maji. Njia ya kumtoa kwenye hicho kibanda, njia ya kumtoa kutoka hapa kwenye hiki kibanda cha chooni kuja mpaka kwenye banda hili la nani?
mpaka kufika chooni. Mpaka
Ili banda la of course tuseme store, sawa?
ya.
Na kutoka kwenye hii store kwenda kwenye hiyo toilet hiyo banda la chooni au wanaita toilet, sehemu ya kujihifadhia. Vipi, mbona tujaona hata barabara ya mtu kwenda pale?
Kwa hiyo haya mazingira kama hakuna mtu anayeishi ndio kusema.
Hakuna mtu anayeishi bwana, tuache kubembelezana.
Basi kwa maana hiyo hata store basi hakuna kitu, nini kinalindwa?
Na hizi tofali haziwezi kaibiwa.
Kwa tofali ni ngumu to.
Hizi ni ngumu.
Yeah. Ukicheki maana zinaonekana kama zipo maalum kwa ajili ya shughuli kama hizi za uwanja.
We, kuna masera hawana hela mfukoni, umewekea tofali kama hizi, sisi zinabebwa. Nini anayesimamia hapa ni nani?
Yote sisi mimi na wewe hatufahamu.
Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba Simba baada ya kuwa wamemaliza kutoa ubingwa wa nchi hii ambao wanakabidhiwa siku ya Jumanne, tunaamini kwamba watajiweka sawa, kama Mo aliweza kutoa ahadi kwa wachezaji kwamba kila mchezaji ataweza kumkabidhi
Ndio. Na boda boda ndio.
bodaboda ambayo ina thamani ya milioni 2 karibia na nusu hivi.
Atashindwa hata hapa kurekebisha.
Na kumbuka Simba wanacheza wachezaji wangapi? Zaidi ya 30 na ngapi hivi.
Wachezaji zaidi, wachezaji wengi
Kwa hiyo ukija kuzipiga hesabu ni hela nyingi sana. Je, anashindwa? No, mimi siwezi kusema kwamba anashindwa, ila kuna mipango na hisi haijawekwa sawa kimikataba baina ya Simba na mwekezaji Ibrahim nani Mo Dewji.
anashindwa. Mo Dewji.
Hawajaweka misimamo vizuri wakaweza kutimiza ile ahadi, lakini naamini kwamba Simba atakapokuwa amefanikiwa kupata uwanja wake atakuwa amejiwekea historia nzuri hapa Tanzania.
Na sio historia tu, hata kwenye issue ya kipato chake je, akiwa na uwanja wake, ina maana ile issue ya kwenda kukodi uwanja pale Boko kufanya mazoezi, zile hela atakuwa anazimeki mwenyewe.
Au ya itakuwa imeondoka kwa sababu
Sio kwa kuwa na uwanja wake, sio hadi aende Boko pale akatoe hela afanye mazoezi.
ukisikia kwamba Simba pale, kama sikosei ninavyosikiaga, ila sina taarifa nazo hazijakaa rasmi, ni tetesi kwamba pale Boko anapofanya mazoezi kwa siku ni 500,000.
Laki. Ni kwa siku asubuhi, mazoezi ya asubuhi na jioni, au asubuhi tu au jioni?
Yani wewe ukishalipia kwamba leo nafanya mazoezi, ina maana utajua mwenyewe utakuja asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwa saa pale stack zipo.
Ina maana ni ila kwa siku 500,000.
Umene kwa siku 500,000. Je, 500,000 Hapo wachezaji hawajala, hawajasafiri, hela imetoka. Ni hela ngapi zinatumika kwenye?
Hapana, kwa hilo kama ni gharama yeye ni kama japo Simba ni klabu kubwa, kwa 500,000 wanaweza kwa na bosi wao wakaona hela ndogo, lakini wana uhitaji wa uwanja angalau hata wa mazoezi.
Au mimi nachofikiria kwamba kwa sababu Simba baada ya kumaliza ligi, ligi itakuwa inasimama.
Labda
Ligi itakuwa inasimama kupisha mechi za kimataifa za nani, timu ya taifa inaenda AFCON huko Misri.
labda watakumbuka huo.
Na labda watatumia hiyo nafasi ya Simba kwenda timu ya taifa kwenda kwenye mechi za kimataifa za nani.
Ya nchini Misri,
Alafu baada ya kutoka huko, unajua mwenye hela ana hela bwana.
Ndio.
Mwenye hela anakuambia anaweza akahamisha mlima muda wowote. Yaani hapa unapaona pako hivi, Mo anaweza akaamka asubuhi, jioni akakwambia uwanja utengenezwe. Kesho yake ukaja hapa ni vitu vingine viwili tofauti.
Tofauti.
Yaani ukakuta ukajiuliza, mimi ndo nilikuja hapa jana kuleta hizi taarifa au ni nani? Ukakuta yani ni kitu simple kimeshafanyika uwanja na mpaka Misri wanarudi timu ya taifa, ukakuta Simba inafanyikia kwenye inafanya mazoezi kwenye uwanja wake.
Lakini mimi ninachohisi mpaka sasa hivi, hii japo tunasema ni mipango, ndio maana wewe issue bila kupanga haiwezi ikafanyika. Lakini mimi naona kuna issue kama kujisahau. Mimi nahisi kwa kuwa wamenogea kuchangia na mwaka huu Simba ilivyofanikiwa ni kwenye michuano ile ya kimataifa, huku ligi kuu amechukua, la mashabiki nao labda wameshasahau kama tuliahidiwa issue kama uwanja, wote wamejikita kwenye issue za ubingwa huko. Labda iko nacho kinaweza kuwa kinafanya wakasahau ya huko
Lakini ufahamu kwamba Mo yule ni mfanyabiashara, sawa, pamoja kuwa ni mpenzi wa Simba, ila pia pala anawekeza hela akiwa ni nani? Ni mfanyabiashara. Kwa anategemea, uwezi ukakurupuka tu bila, kama unavyokumbuka press iliyofanyika alisema kwamba kuna mikataba iliingiwa na Simba miaka miwili mitatu iliyopita. Ni lazima waikae waipige mahesabu vizuri, wajue Simba ana nini, anahitaji nini. Kuna mikataba sijui ya TRA, wajue namna ya kuifanya. Baada ya kumaliza kila kitu takaa sawa. Kwa hiyo akatuambia kwamba tayari wameshafanyaje, wameshamaliza hilo swala, kilichobaki ni kufanya nini? Ni utekelezaji. Kwa hiyo tumwachie Mo ambaye ni mmiliki wa Simba kwa sasa. Najua kwamba yeye ni kiongozi makini, ni kiongozi ambaye amechukua Simba akiwa anahitaji kuibadilisha, kuiweka katika miundo ya nini, ya kisoka. Kwa hiyo tumwachie yeye ya kisasa zaidi.
kisasa zaidi, kama mwenyewe alivyosema Simba inavyoendeshwa kisasa
Kama anavyoweza kusema kwamba Simba ataweza kupambana na timu za nje kwenye mambo ya usajili, ataweza kupambana na TP Mazembe, ataweza kupambana na Al Ahly, ataweza kupambana na Jesaula, ataweza kupambana yani na zile timu ambazo zimefanikiwa kwenye swala la kisoka kimataifa, na yeye anataka Simba iwe hivyo.
kimataifa.
Lakini sasa uweze ukaifaidisha hiyo timu ikiwa haina uwanja wake wa nyumbani wa kutumia.
Ni kweli kweli,
Umenielewa? Nimuombe
bado haitakuwa timu kubwa
braza wetu, tajiri wetu Mo, ambaye anataka kushindana na timu za kimataifa kwenye swala la usajili, basi apambane nazo hata kwenye upande wa nani wa viwanja, kwa sababu ukiangalia hata mwaka huu nadhani walivyoenda kutolewa na TP Mazembe, TP Mazembe amekipiga kwenye uwanja wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana yale mapato yake yote yote yameingia kwenye nini? Kwenye upande wa TP Mazembe.
kwake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo makato yanayoingia nchi kwenye nchi ni makato machache, kwa sababu ni tofauti ambavyo unaweza ukawa unatumia uwanja wa kwako mwenyewe.
Tofauti.
Amini hatuamini kwamba, hatusemi kwamba atengeneze uwanja ambao utaweza kufanyika mechi za kimataifa sasa hivi, lakini tunachohitaji awatengenezee ama atutengenezee kama nchi, kwa sababu akishatengeneza uwanja unajua ni faida kwa nchi.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Ni faida kwa nchi, na ukiangalia uwanja ni mkubwa ambavyo hata ligi nyingine inaweza ikawa inachezeka huku, kama ambavyo unaona AFCON ilivyoanza ya watoto wadogo wale walichukua viwanja mpaka hata vya Azam.
Ikabidi wakatafute uwanja.
Kwa hiyo ni namna gani hata nchi yetu ilifaidika baada ya Azam kuwa ametengeneza kiwanja chake, lakini baada kuwa Mo ametengeneza uwanja tu wa mazoezi, ina maana unaweza ukaofuata kwenye mechi zingine ambazo sio Simba anazitumia, hata mechi za ligi kuu ukakuta zinafanyika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuleta mafanikio ndani ya nchi yetu, au si Anodi?
Ni kweli. Hebu angalia kama kipindi hii haya michuano ya AFCON ya watoto hawa, angalia Simba ilivyokuwa inapata tabu kuhusu uwanja. Kama unakumbuka hata kuna mechi moja iliahirishwa Kwa sababu ya maji uwanja. Sasa nadhani kwa Simba kwa jinsi uwanja wake hapo unavyoendelea na hii miundombinu unavyoiona utatengenezwa kisasa, hata ishu za maji kama vile zilizotokea kule hadi mechi inaahirishwa, sidhani kama zitakuja kutokea.
Naamini kwamba of course swala la huu ni uwanja wa mazoezi, sio uwanja wa kuchezea mechi, lakini utaweza kusaidia hizi mechi timu ndogo, unaelewa, ziweze kufanya kufukua zinafanya labda mechi hapa.
Ndio.
Kwa mfano ukisha kumchukua, sisemi kwamba timu zote ni, lakini ujue kuna mkubwa Simba na Yanga uweze ukamleta kwenye hii mechi watu wakatosha, umenielewa?
Ndio. Uwezi. Kama imeshindikana Chamazi pale itawezekana?
Ehe, Azam uweze ukamleta anacheza na Simba hii mechi ikatosha. Mechi yoyote ambayo Simba anacheza na timu nyingine hapa haziwezi katosha. Lakini ukimchukulia kwa mfano Ndanda tumlete hapa acheze labda na JKT Tanzania. Sawa?
Sawa.
Huu ni uwanja ambao unawafaa na watu wanaweza kachezea mechi, na ukishaangalia kwamba kwa mfano hata JKT Tanzania tayari wana uwanja wao pamoja ule uwanja uweze ukakaribisha JKT Tanzania akicheza na Simba au Yanga, lakini tayari umeshakaribisha timu zingine za ligi kuu wakicheza, umenielewa?
Mbweni. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata Azam nadhani ile mechi alienda kuchezea pale kwa hapa JKT Tanzania alienda kuchezea pale. Kwa hiyo kuna viwanja maana ukishatengenezwa utaweza kusaidia hata nchi yetu.
Kuna utofauti kidogo utakuja tu kama huu.
Umenielewa? Lakini pia hata zile gharama ambazo wanazitumia kwenye kukodi viwanja zitakuwa zimeondoka. Ina maana zile hela zitakuwa zinatumika kwenye vitu vingine, zitaongeza posho kwa wachezaji,
500,000 kwa siku
zitaongeza wachezaji kupata mafao zaidi, kama ambavyo Mo anadai kwamba sasa hivi atakapoanza ataanza kutumika, ataanza hata kulipa mshahara kwa wiki, ambavyo hizo hela kwa mwezi hizo 500,000 ukizumulisha kwa wiki, ina maana kuna vitu hata wafua jezi watakuwa wanafaidika kwa namna moja ama nyingine, umenielewa?
kwa wiki. Chochote kitu wanapata.
Lakini mimi ninavyoamini kwamba Mo anahitaji kuifanya Simba kwa klabu bora hapa Tanzania. Kama unavyoona haya matofali yako porini, sawa? Matofali yako porini na watu wakiiba hapa.
Ya.
Lakini sema, unajua hivi vilabu vyetu ndugu yangu, unaweza ukakuta hata Mo hajajua uwanja uko na mazingira gani, unaelewa?
Ndio. Ajui.
Hajawahi labda kuja kutembelea. Basi tumsii bosi wetu huyu Mo, tajiri wetu wa Tanzania.
Kuna watu wanaweza katikati hapa ndo
Unaweza ukakuta Mo ni mtu wa mwisho.
labda kama ni pesa labda anatoa, au sijua katikati zimeishia wapi hapa.
Kaisha wakabidhi watu bwana, wafanyeni kazi, watu wako wanazunguka zunguka huko wanambwela mbwela, lakini Mo akichukua hatua atakuja hapa ataangalia uwanja ulivyo.
Lakini
Tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni BMTV tuko hapa tukikuletea uwanja wa Simba ulioko Bunju.
ulioko Bunju
Sio uwanja wa kufanyia mazoezi, ni uwanja wa Simba ambao unajengwa kama unavyoona majengo, watu wameshashusha majengo ya maana ya majirani yao. Ni uwanja umejaa watu walioshiba kama unavyoweza kujionea.
Ni mjini kidogo, sio kwamba watu wanapoponda kwamba polini.
Ni mjini, yani watu wanasema oh, unakuta wa Yanga bana, hizi timu zimetengenezwa kwa ajili ya kupondana.
Ndio utani wa jadi,
Ndio utani wa jadi. Utakuta Yanga anasema oh, ule uwanja wenu sijui mabonde uko polini.
Upo polini huko
Of course ni polini, lakini sio polini kivile. Oh, sijui maji bondeni, sijui. Of course hapa mpenzi mtazamaji, tuko katikati ya uwanja. Tuko katikati ya uwanja na kama unavyojua mvua leo imenyesha, lakini je, uwanja una maji? Uwanja hauna maji.
Hauna maji.
Hauna maji, uwanja uko vizuri.
Kwa ni sehemu nzuri.
Ni kitendo cha Mo kutekeleza ahadi yake kwa wanachama wa Simba aje kutengeneza ule uwanja. Huwezi kuona soka linavyofanyaje, linavyotengenezwa katika klabu ya Simba. Yeah. Unataka kumalizia?
La kumalizia labda ni waombe viongozi wa Simba, tajiri wao Mo, waliangalie kwa jicho la tatu. Kumbuka sasa hivi Simba ishakuwa klabu kubwa.
Sio ishakuwa ni klabu kubwa.
Ni klabu kubwa.
Tumemwona juzi akimponyesha jamaa ameponea chupu chupu. Je, nani hawa waliocheza na Simba juzi hawa?
Nani?
Sio biashara.
Biashara.
Hawa waliotoka nani hapo Villa Tumeona wameponea chupu chupu,
Ni nani? Sevilla nchini La Liga Spain. Na tayari walishakubali kipigo.
wamekimbia.
Hawaelewi, yani isingekuwa mambo ya mpira haya, jamaa alikuwa anawalaza.
Ni vijana naona kama kocha anavyosema kwamba waliomba na wenyewe wacheze angalau waweke historia kwamba tumecheza na Sevilla.
Waweke historia, lakini ingekuwa kwamba sio hivyo,
Ingekuwa ni kikosi kile cha kwanza kilichoanza, bao zingekuwa nyingi.
I say wale washikaji walikuwa wanapigwa. Kwa hiyo ni klabu kubwa hapa Tanzania na uwezi ukaifananisha na klabu yoyote zaidi ya Simba na Yanga, na ndio maana unaona kwamba wamepigana mpaka sasa hivi wana ubingwa mara 20 wakiwa wameweza kuupewa, lakini wanategemea kukabidhiwa hapo Jumanne katika uwanja wa Jamhuri Morogoro pale, na naamini kwamba hata BMTV tutakuwepo pale tukiangalia namna
Tutarusha live hilo tukio.
no, tusiwaahidi kwamba tutarusha live, ila matukio watayapata kutokea BMTV Tanzania, kujua kwamba ni namna gani ambavyo itafanyaje itakavyokuwa kizawadiwa nani kombe.
Hatujui yani.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ni uwanja wa taifa, eti uwanja wa taifa jamani, kama unavyoona hapa ni uwanja wa Bunju wa Simba Sport Club, ambao hizi ni picha za watu waliowazunguka, majirani zao ambao wamewazunguka. Sio haba watu, kumbe watu wapo huku, watu wapo.
Watu wapo, si unaona?
Sio uwanja ambao uko porini kama wengine wanavyosema, sio uwanja ambao uko porini kama wengine wanavyosema, lakini pia na watu wameshusha vinu.
Watu wapo, barabara zinapitika japo na mvua zote hizi za Dar es Salaam.
Kuna